Serikali ya kaunti ya Marsabit imeanza kutoa chanjo ya ugonjwa wa korona hii leo kwa wahudumu wa afya katika hospitali ya rufaa ya Marsabit. Akizungumza na waandishi wa habari wakati wa uzinduzi wa zoezi hilo, waziri wa afya katika kaunti ya Marsabit Daktari Jama Wolde ametaja chanjo hiyo kama mwamko mpya hapa jimboni katika vita dhidi ya virusi vya korona. Hata hivyo, Daktari Wolde ametaja kuwa tayari wamepokea dozi 1500 za chanjo hiyo, ambapo serikali ya kaunti inalenga kuwachanja wafanyikazi wa afya 1344 waliopo hapa jimboni, huku maafisa wa usalama pamoja na walimu wakifuata.
Leo tume launch officially rollout ya COVID-19 vaccination. Kwa taratibu tungefaa kupatiana level 4, level 5 and level 6, lakini Marsabit tuko na level 4 peke yake, ndio tumeanza na Marsabit County Referral Hospital. Nilianzisha leo asubuhi, wa directors watafuatilia na other health workers. Baada hiyo tunatarajia ku roll out to other frontline workers, that is teachers, uniformed and disciplined forces kama polisi, then other people who have comorbidities, yani yako na wale watu wako na ugonjwa zingine za mwili kama high blood pressure, diabetes, ndio tutaenda kwa hiyo orodha.
Wolde vile vile ametoa wito kwa wahudumu wa afya kujitokeza ili kupokea chanjo hiyo, huku akitaja kuwa zoezi hilo linafanywa kwa hiari.
Ile kielelezo juu ya hii chanjo ni ya kwamba kila mtu anahimizwa kuipata ndio aweze kujikinga naye, na pia inasaidia nafasi ya kupitisha kwa mwingine, lakini kuchanjwa yenyewe ni hiari ya mtu na hakuna lazima. Na hata ukiona unaulizwa ile wanaita verbal consent, unaulizwa kuna hii chanjo unafaa kupata, utakubali? Baada ya kusema ndio, ndio unafanyiwa hata registration, na registration is online mpaka hata ikimalizwa unapata automatic reply that you got your first dose, second dose ni tarehe fulani. So it's very transparent. Kuna wale hawafai kupata, kwa mfano umri wa chini ya 18 miaka hawapatiwi, wamama wajawazito hawapatiwi. Kama uko na shida na allergy kama proteins, samaki, kuna watu wakikula mayai hivi wanajikuna kuna, wale wanaadvaisiwa wasipate.
Aidha, mkurugenzi wa afya katika kaunti ya Marsabit Daktari Adan Okochi amesema kuwa awamu ya kwanza ya kutoa chanjo itaendelea kwa kipindi cha miezi 3 na kisha awamu ya pili na ya tatu zitawalenga wafanyikazi wa maeneo ya burudani pamoja na wananchi wa kawaida.
Hatuna uwezo wa kuchanja kila mtu. Phases ni phases tatu. Ya kwanza ni health workers, instructors, wale wako na ugonjwa kama sukari na wale wako na low immunity, walimu. Hii ndio phase ya kwanza. Phase ya tatu kuna group nyingi mpaka like hotel workers, members of the fourth estate phase ya pili wako huko pia, na I think wananchi pia mara huu wanaweza kuingia. Kwa phase ya kwanza mpaka June, dawa haziwezi kutosha wananchi wote. Kwa hivyo mkikuja hata nyote hapa, sio kwamba unaweza kupata chanjo because kompyuta yenyewe inajua wale ambao wanafaa kupatiwa. Ukipatiana service number ya profession yako, then computer ndio itakwambia ya huyu ana uwezo wa kupata hii wakati huu.
Kadhalika, Daktari Adan Okochi amewataka wananchi kupuuza uvumi unaoenezwa. Kadhalika, Daktari Adan Okochi amewataka wananchi kupuuza uvumi unaoenezwa kuhusiana na chanjo hiyo, huku akitaja kuwa iko salama kwao. Nikiripotia Shajara ya RADIO JANGWANI, jina langu ni Isaac Waihenya.